Jambo kwa wote. Jambo kwa wote. Tunashukuru sana kwa kupokea mwaliko wetu na kufika mahali hapa. Tunashukuru sana kupokea activité na kupokea projet. Ni projet ya kila mtu. Haiko activité yetu, ni activité ya territoire yote, ni activité ya Kavumu yote. Ni territoire, ni activité ya kila mtu en fait. Msiangalie tuko hapa tuko badogo, hakuna mwenye haezi ingia, tutumike pamoja parce que ni projet yenye tunataka tufanye ya jeunesse hapa kwetu, tufanye kitu kikubwa. Kila mwenye atapenda akuye akwe pamoja na sie. Edition ngali yengine mbele, tunatumika pamoja ili tufanye kitu kikubwa. En fait, mie ni Chubaka Moise, niko chargé wa communication na exécution ya festival Tupendane. Tuko équipe ya kabambi sana ambayo tumetumika mwaka mzima ili tufikie hapa kwetu tunafikia. C'est pas simple, uneziona bako napiga miziki, bengine banafika, mais haiko simple. Ni vitu ya nguvu sana ya kutumika mwaka mzima. Tunaweza kushukuru kila bote ambao walitupermettre. Avant nipatie cordo parole, naweza shukuru wote ambao walitupermettre kufikia hapa, beaucoup plus Maison Bralima, na ilisema itatuaccompagner davantage. Kesho au kesho yake ilituambia italeta artiste wa mkubwa sana, kama ni Kinshasa, kama ni wapi, inamfikisha Kavumu juu banaangalia projet iko hai. Hatuwezi chukia kesho Maison Bralima inaleta Fally Ipupa mu festival yetu juu balishaona projet. Donc kumasiku inakuya tuko nafanya vitu vikubwa sana. Tunajua kwamba kuna kwa wale waliuza mabillets, tunawashukuru sana. Kuliko wenye waliturépondre kwa invitation, tunawashukuru sana. Na wote ambao wenye hawakufika.
Bonjour Festival Tupendane. Bonjour Festival Tupendane. Jambo Festival Tupendane, s'il te plaît. Ah voilà, merci beaucoup. Comme il venait de le dire, je suis Benny Kayumbu, je suis le coordonnateur du Festival Tupendane. Et comme il a dit très bien, le Festival Tupendane, c'est une activité culturelle visant la promotion de la paix, la cohésion sociale ainsi que l'amour du prochain. Et comme vous pouvez le constater sur notre calico, nous sommes donc c'est financé d'abord par l'équipe. Donc l'activité est financée par nous, l'équipe du festival, ici mnatuona hapa, mais iko aussi appuyé par Institut français, inakuwa appuyé par Sadi Kivu, inakuwa aussi appuyé na Foyer culturel de Kavumu, DK Production Bralima, et nous sommes l'extension de Ndaro Culture ici à Kabare. Et donc, mesdames, messieurs, nous disons merci d'être venus à cette grande manifestation et nous vous promettons que ça commence bien, ça doit toujours finir bien. Et donc, à partir de demain, mutaona changement ingine itakuwa mwa hii activité. Et je pense tutamaliza festival dimanche, kila mtu atatoka mu activité na iko na shuhudia. Merci à nos partenaires bengine bako comme Paidek et les autres, vraiment, Mezo Bija, Chikson et tout consort, Rebecca, Wachakula, disons, merci beaucoup. Mais entre-temps, je ne peux pas quitter ici sans pour autant vous présenter que chacun de nous se présente, il est qui dans notre équipe. Merci beaucoup, notre caissière ici.
Aussi, c'est Guette, sur la caissière du festival Tupendane. Merci.
Oui, merci beaucoup. Hatuwezi enda ku présentation ya kila mtu wakati nayo. En fait, tulitaka lancer tout simplement que leo tunaanza.
Humuri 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 mama gasinga humuri ba artist ndobona nalangiri abadi bati abati yetu chitari nabakomanga zingoma zobimama manga bayamagalanga namwe bimbiza bemiziki namanga barabale mwebimbiza bemiziki machimbo chizachi yiro norugatangana ndobona gerutangane mu Burundi rutangane chirwarwana ndobona gerutangane habulaya rutangane mu Amerika namanga bayamagalanga nalyo mulame myaka yahungwa lyokutsigo bikire rarariri mwana we mbugande wire lara ogende wire lara kali ubikire rara liri kwalimu kababa mwantama.
Dawa katika shamba lako unangoja siku 15 usikule chakula na ile shamba.
Sawa. Okay. Asante sana wapendwa watazamaji pia wasikilizaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii.
Ukikula chakula au ukiuzishia watu, unawauzishia bulozi.
Leo niko na moja kati ya msanii ambaye anacheza nyimbo zile za asili, nyimbo zile za zamani. Ukisikia Lulanga manake Lulanga, tuko naye kwa siku ya leo.
Inafaa ungoje siku 15.
Eba ni mzee wangu wa mjambo kwanza.
Kama haungoje zile siku
Jambo sana journalist.
Nizogelea microphone kidogo, uisogelee kidogo.
15, unauzisha, unakula.
Ndio babangu.
Ya, asante.
Wakati mwingine unasikia ndani ya tumbo yako inaanza kuluma.
Sijui kwa siku ya leo tuko wapi hapa na hii na tuko mnini ofeti?
Wakati unaingia pale kwa bahati au fasi ingine kupimisha,
Nafikiri kwamba tuko hapa leo, tuko ku festival hapa mjini Kavumu
Ndio.
atakwambia ulikula sumu, na ile frango uliproduire labda mshamba yako inaishia pale kwa bahati
ajili ya kuchanga pamoja mziki wa wetu ama ile banaita troupe des artistes.
Ndio.
au pale kudispensaire kwenye ulienda
Tunakutanana leo hapa mjini Kavumu.
Na kwa majina unaitwaje?
pimishia, kwa sababu wewe peke ulijiloga.
Kwa majina yangu mimi naitwa kwa jina la Kulimushi Karibula,
Tuko na dawa hizi zote ni dawa mbaya hizi tatu.
mzaliwa wa Kongebe, groupement ya Mudaka, territoire ya Kabare.
Tuko na dawa ingine,
Na muziki wa Lulanga, sababu watu wengine wanakuwa wanajiuliza muziki wa Lulanga, sijui kama inakuwa inaenda sawa zamani au watu wanakuwa na neglige kwa siku ya leo.
Muziki ya Lulanga ilikuwa nzuri sana tangu wakati wa batate yetu, maana kuna mafundisho mengi sana kwa wale ambao wanakuwa wakisikiliza.
tuko na hii dawa ni ya mzuri sana. Kama unaitumia katika shamba yako, unafanya tu 3 jours, siku 3,
Na kwa sasa tumekuta vijana wengi ambao tunataka kuwashirikisha, wanakataa kwamba hawatajiunga pamoja na sisi, kusema ni kazi ya wazee.
unaweza ukatamo chakula na unaweza kuuzishia watu na watu wataitumia na haina inconvenient.
Na sijui mnakuwa mnapata vipi riziki, mnakuwa mnaganyia vipi?
Kwa
Kwa muziki wa Lulanga mnakuwa mnaganyia vipi?
Watu walishapenda mlimo ya tomate na ya nyanya kwa sababu inaleta franga mbio mbio.
mara moja moja tu kama tunaitwa mahali fulani sawa hivi leo, na mara nyingi wakati tunaitwa kwenye ndoa, kwenye karamu mbalimbali, tuna profite quelque chose.
Tuko na hii dawa, hii inasaidia katika shamba wakati mmea inataka kuharibika, kama mvua iko mingi au
Kabisa. Na sijui unaweza ambia nini generation inakuya leo? Wanaweza iambia nini?
Generation leo niko nawaambia ya kwamba kazi ni kazi, mzarau kazi kufa maskini.
jua, hii inasaidia. Lakini mvua ikisha kuwa mingi sana, huko wakati inashindwa.
Wangefanya namna yote wajiunge pamoja na wazee ambao wanajua hii kazi ya muziki ya zamani na banaita musique traditionnelle, ili kwamba tusipoteze asili yetu.
Niko naambia wenzetu walimaji kusudi wajue namna ya kuproteje mashamba zao na kuproteje watu wenye wanawauzia mavuno.
Kabisa. Na kwa kumalizia, sijui leo umefurahi gisi umetoka hapa, niseme kwamba wamekulipa, mmeshamalizana kila kitu?
Hii inaweza kushindwa katika shamba. Hii ndio tunaita fungicide, lakini pia
Kwa leo siyapata kitu, ingalaje siyatoka ndani ya pango,
Ndio.
mankozebe.
ila ninajua ya kwamba sikufika hapa ya kusema kufanya avantira, ila walijua kwamba na mimi ni mtu wa maana, ndio maana nimeshiriki pamoja na wao nikiwa na matumaini kwamba sitakosa kidogo.
Katika mankozebe kuko aina mbili, kuko hii na kuko yenye kuko mankozebe sodiako na kuko mankozebe India.
Na ndio mara yako ya ngapi una participer mu festival Tupendane?
Hii sodiako ilifanyika katika nchi ya China na India katika nchi ya Wahindi.
Leo itakuwa mara yangu ya kwanza kwa sababu muda uliopita tena tulikuwa katika foire ambayo Mwami Kabare aliweza kutayarisha ikafanyika kwenye tarehe ya Changala Inera, na mimi ndiye nilionekana nilitoka wa kwanza kabisa bila kudanganya raia.
Hizi ndio tunatumia, lakini zinakuwa zinashindwa wakati moja moja, kama mvua inafanya toute la semaine iko inanyesha, inaweza kushindwa. Alafu tunatumia hii
Kabisa. Kwa kumaliza, message kwa batu bebe zetu banza kwa natufuata kusai kupitia mitandao ya kijamii pia Radio Sirene.
kenye kitakuonyesha kama ile dawa ilishindwa.
Kwa ndugu wapenzi na wasikilizaji wetu ambao mnatufuata kwa muda huu, tunasema ya kwamba tuwahimize vijana wetu pahali wakuwa wanarangaranga wajifunze muziki, wanaweza kufanya kazi hiyo na inawasaidia.
Utaona hapa kuincha ya mmea kunafanana sawa kumelungula, au chini majane inafanana jone.
Mimi nilianza niko mtoto mdogo, na kwa leo muziki hii inanisaidia kwa kusomesha watoto na kukula na kuvala vizuri.
Wakati unaona ile, unatumia hii dawa. Hii dawa ndio tunaita Ridomil.
Ukaniona watu wengi wanajishangara sana kuona kwamba mimi ningana naonekana sawa kijana, ijapokuwa nishakuwa mzee, kwa sababu kila artiste vraiment Anajipepa vizuri sana kusudi asende akachekwa na watu njiani.
Hii iko curative, lakini hii iko preventive. Wakati hii preventive inashindwa, tunatumia Hii yenye iko curative, hata mti inataka kuanguka, inataka kuoza,
Kabisa. Mzee, tunakuwa tunakushukuru kwa siku ya leo.
Asante, na mimi nakushukuru pia.
hii inaiponyesha.
Asante.
Mungu akubariki.
Asante.
Ninaambia wenzetu walimaji kusudi wao wanatafuta hii Ridomil, na wakati una